Kuanza. Kubali kuanza unapojua umekosea. Kubali kuanza unapojua umekosea. Sio vizuri kwenda mbio wakati uko kwenye wrong direction. Kubali kuanza unapojua umekosea. Umemsikiza Nabii Dennis kwa muda wa miezi mitatu, minne, mitano, ukijua kuna sehemu nakufikisha, lakini ukagundua hapana, mbona safari yangu mimi hainipeleki, huyu jamaa hana uwezo kunipeleka kwenye safari yangu. Useme hivi, anyway nishamzoea, namjua, acha niende kuambatana naye. Unapoteza muda. The moment unagundua kwamba hii safari inayotaka kwenda mimi huwezi kunifikisha, anza upya kwenye eneo la huduma huku, kwenye biashara nako. Kuna biashara umeifungua miezi mitatu haikupi faida, ukipiga picha huko mbele hauoni mwanga. Anza upya. Thamani inatengenezwa kwa gharama. Kuanza mara kwa mara ni kawaida kwenye kutafuta kupatia, ni kawaida. Mimi hapa na setu, ni sehemu yangu ya ngapi na setu? Hii ni sehemu yangu ya tatu. Niko hapa nimesetu. Nilikuwa shule moja magorofani kule, nikaenda mjini, nikachukua ukumbi. Nikaona ukiwa na ukumbi watu wanakuja wengi. Walipotangaza tu ujenzi, wote wakaondoka. Nikaanza hapa peke yangu. Alikuwa alikuanza. Sasa hivi hata kama miaka iende 10 20, niko hapa. Sidaiwi kodi. Niende hata kama niende wapi, madhabahu yangu najua naikuta wapi. Nakubali kuanza. Na unapojua kuna sehemu ya kukosea, anza. Kuna mwitu umejichanganya. Mbona kama mimi ni prophet? Kumbe mimi sio prophet, kumbe mimi ni mwalimu. Anza kula kodi za walimu. Mimi nilikuwa ni apostle, kumbe mimi ni prophet. Achana na apostle, kula kodi za kiprophet, za kiprophetic. Kubali kuanza. Ukigundua umekosea, kubali kuanza. Hata kwenye huduma. Ulipanga kufungua huduma, lakini niwe kufungua sehemu fulani kule, ikafeli, kule ikafeli. Naogopa nikifungua tena itafeli tena. Anza, mtumishi wa Mungu. Sawa mzee wa Vosan. Anza.